Una kesi yako. Unahama nyumba na nyumba, Mission area sijui wapi, Dodoma area, mara Shaloni, mara Kibagala, mara Nzuguni, huyo na bajaji, huyo na bajaji. We, badilika. Ndio.
Kuwa wema.
Kuwa wema. Watu sasa hivi sio wema. Kipindi hiki ni kipindi sio cha wema. Yaani mtu anaact, wachungaji pole. Yaani mtu anakuja kanisani, ushirika mtakatifu, kuabudu, tunakuabudu, lakini sio mwema. Maandiko yanasema hata nyimbo zenu ni kelele. Tunaweza tukajikusanya hapa kwa unafiki, mioyoni mwetu kuna kutu, sio wema. Tendee wema jirani yako unayemjua, ili ukija hapa mambo yawe sawa sawa. Maana Yesu anacombine zile amri 10. Anatoa ngapi? Mpende jirani yako, amri ya pili, kama nafsi. Wawezaje kumpenda Mungu usiyemuona wakati mama Yona akatoka Tabora hata maji hujampa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima upendo uwe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Kuwatii waume zao wenyewe,
Hao mabinti, hao wamama,
ili neno la Mungu lisitukanwe.
kumbe neno la Mungu linatukana. Usipomtii mume, neno la Mungu linafanyaje? Wewe unafikiri kuolewa ni nani? Ni mchezo ule wa mdako. Kwamba si wote tumedaka, si ndio? Ile miaka ya zamani, miaka yangu, wangapi wamedaka? Wangapi tulicheza huu mdako? Eh? Unadaka. Kuolewa ni huduma, ni kiapo. Usipompenda mmeo, neno la Mungu linafanyaje? Sasa makanisani wamejaa wanawake ambao wanasababisha neno la Mungu linatukana, hawawatii waume zao. Mwanaume ni kichwa bwana. Wewe kama unayaishi maisha ya ovyo ovyo, unategemea binti yako akifunga ndoa anaenda kuishije? Anayaishi maisha ambayo mnayaishi wewe na mume wako. Ulitaka uvae shela tu, si ndio? Walingishie Dodoma. Hiyo veli hiyo nimenunua nani? Dubai, wakati umeshona Kariakoo. Sifa tu. Yaani watu wanapenda misifa. Anaolewa kwa ajili ya sifa ili wenzio wamsifie. Siku hiyo ulipendeza ulipokuwa unaenda na mume wako. Ili neno la Mungu lisitukanwe, wanawake wenzangu, tuyaishi yale tunayoyasikia madhabahuni, tuyaishi yale tunayofundisha, tuyaishi yale tunayoyaimba, tuyaishi. Hata wanakamati wa jioni ya leo, myaishi yale ambayo mlikuwa mnayafanya kwenye kamati. Mbingu hamtaziona kwa sababu tu ya kamati. Nilikuwa mwanakamati wa usiku wa mwanamke. Yesu anasema njia hizi pale tu watu walikuwa wakuone, lakini mimi najua nje na ndani. Sasa ya ndani uyaishi sawa na ya nje. Haya, kona ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke ni mzalishaji. Yeremia, usisome hiyo, imezoeleka. Mkawaite wanawake wenye viwango, wenye kujua kuomba na kuomboleza. Mstari wa 17. Mstari wa 20 anasema ili muwafundishe binti zenu jinsi ya kuomba. Unajua sasa hivi kuna kuomba kwa maigizo, kukopi. Binti anaweza kaomba kwa sababu tu amebanwa, anataka ajira. Tuwafundishe watoto wetu wampende Mungu, sio tu kwa ajili ya ajira. Wampende Mungu tu hivi hivi, hata bila kumpa Mungu kuwapa ajira. Tuone mabinti wakimwadhimisha Mungu hata bila kuwapa waume. Wabinti wanakuja kwenye maombi. Haleluya, haleluya, tangazo, tangazo la mkutano na injili. Dodoma, Dodoma, mtumishi wa Bwana nabii na mtume Frola Yona kutoka Tabora kaja Dodoma, wabinti wataolewa, watapata magari. Arrrr.
Lazima tuwafundishe watu kumpenda Mungu hata kama hujaolewa. Mbinguni hatutaenda hivyo tunavyofikiri. Makanisa yamejaza watu sifa. Aje hapa mchungaji ahubiri wafanikiwe. Hata tusipofanikiwa Yesu atabaki kuwa Yesu, na yeye ndiyo jina lake, na jina lake linapita majina yote. Kawaulize waliofanikiwa, walimtanguliza Mungu kwanza bila kuwa na kitu, na hata walivyopata bado walimwadhimisha Bwana. Wewe huna, unataka uwe nacho. Ukiwa nacho wewe utasogea. Wewe hebu Mungu kamatia wenye mioyo ya hivyo, wasifanikiwe wala wasiolewe. Siku zao zisogee kidogo, wazeekee nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake wazalishaji tupate mabinti ambao wanampenda Mungu bila hata kuwa na magari, na ndio maana wanaajiriwa kwenye makampuni. Siku mbili wamefukuzwa. Kwa nini? Wanaiba, wana tamaa ya pupa. Hakuna mwanamke aliyemfundisha binti yake kwamba unapoolewa ukienda huko muangalie mmeo vizuri, anapewa hela ya sokoni, chenchi arudishe. Huo sio wizi. Wewe unataka tu bajeti ya Magufuli ndio uisikilizaje? Ya kwako wewe nyumbani nani anaisikiliza? Tupone hata chenchi. Mwanamume anasema mbona uliniomba 20,000 ukasema utatumia 15,000, 5,000 iko wapi? Unajua baba, usubiri, kuna vitu vingine viliongezeka. Viliongezekaje? Bwana Yesu.